Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Guys, the happiness I have, it in another level. Nazidi kumwambia Mungu asanti. Thank you, God. Asanti Baba sababu umejidhihirisha. Asanti Mungu sababu maadui wamejua that hawana nguvu. Asanti Mungu sababu miungu imeinama sababu ya uwepo wako. That is the only thing today I'm telling God. Sababu watu wangu, nimeomba na Senior Dave. Yani nilikuwa naona kama niko pamoja hapo na Senior Dave. I've really prayed. During that video nilikuwa naona ni kama inatendeka wakati huo. Nikasahau kuwa imeshapostiwa, ni kitu ilifanyika na ikapita. But I have really prayed during that video. Nimekemea Bravo. Thank you God, sababu tumeona ushindi wako na tunajua tunazidi kushinda hii vita. Hatungeweza bila wewe. Guys, Senior Dave hangeweza bila Mungu. Okay guys, chenye kimenifurahisha Bravo alikuwa amengoja Senior Dave pale kwa mlango. So kwa akili yake alikuwa anajiambia aka nitakashika nikafinyange kama udongo. Lakini Senior Dave venye amerushwa, amegain energy ya kuamka tena. Na kuamka amewaangalia tu. Akatingiza kichwa. Nikajua umesema uole wao wasiomjua Mungu. Uole wao waliozitumikia nguvu za kibinadamu. Guys, hiyo ni vita, si mchezo. Lakini Mungu akaweza kujidhihirisha na kupea Senior Dave nguvu. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Sababu hakuna mtu alikuwa anafikiria kama ita happen hivyo. But guys, I said yesterday, mahali popote Senior Dave yupo na mahali tunaona Elvis na Tycoon wako pale kama kichungi, wako pale kama kizuizi za kuzuilia hawa watu wasiweze kufikia Senior Dave direct. Ndio the moment, so that the moment watakuja kufikia Senior Dave, naye Senior Dave atakuwa prepared na Mungu. Na tumeona that popote alikuwa Mungu alikuwa anamtayarisha. We thank God. Bravo, I think mahali upo, sijui kama utacheza na Senior Dave, sijui ni akina nani utaleta tena, lakini hata kama utaleta wako na nguvu gani, Mungu naye atakuwa amemtayarisha Senior Dave na nguvu zingine extra. Hamna nguvu, hamna uwezo, hamna mamlaka. Bravo leo ameshtuka. Bravo leo ameshangaa mpaka anamuuliza umekula nini? Zile Bible zingine huwa zinidhuru, lakini mbona hii yako inanidhuru? Huh? Sababu umekuwa ukikutana na wale tu ni Bible tu wako nayo, ni kitabu tu wanakiona tu kama kitabu. Leo umepatana na siku yako Bravo. Bravo unacho Bravo leo hajaamini watu wangu. Bravo leo ametoka hapo na history. Ametoka hapo kwenda kupeana history kusema yo yule hatuwezani. Yule hatutamuweza. Yaani maadui wameenda wakikiri hapo hatuwezi. Nimefurahi venye Chambe na mchawi wake wamejikuja wakatoka. Yaani wanajaribu hadi kupeleka mkono pale hivi tu wanasikia no, hiyo ni moto. Yaani Senior amezingirwa na moto. Hakuna ataweza kumshika. Hakuna angeweza kumkaribia. Bravo sasa akaona sababu niko najiangalia naona niko na nguvu za kimwili, hacha nipambane na yeye. Haka nika kitu kadogo tu, haka nikamtutuka fupi, acha nipambane na yeye na hii urefu wangu. Akakuta sio hapo. That is the God that we want. Yani hizi ndizo zile vitu sasa tunataka sianze kufanya kazi. Wakikuja wanakuta Senior Dave ako ready, hawatamuweza. Guys, yesterday Kitu saa 9 usiku. Most of the times I do wake up to pray. Na wakati nimeamka kuomba nakumbukanga Senior Dave kwa maombi sana. Mimi niliona Senior Dave amepewa sword. Sword na akaiinua. Na sikujua hiyo sword imefanya nini. Nilishtuka tu. So for me I believe Senior Dave utashinda hii vita. Only if utajiweka kwa maombi. Pigana hii vita kimaombi. Hii si vita ya kupigana kimwili. Amekuja na kimwili, amekuta sio hapo. Kumbe kimekingwa, kimekingwa mpaka kinaona yeye ndiye ataweza kila kitu. Yaani anajaribu kuambia mchawi wake, babu niongeze nguvu, akakuta za mbambu ndizo ziliisha kitambo. Chambe niongeze nguvu, akakuta huko hata kulifagiliwa kitambo. Hmm? Guys, today I'm really happy. Even I have no words to say. I'm just feeling to praise the Lord. I'm just feeling to tell God thank you. Sababu yani niko na furaha ingine yenye haiwezi pimika. Niko na furaha sababu mimi nimeona Mungu. Guys, nimeomba, nimeomba mpaka nikasikia nimeingiwa na kibaridi kingine cha kusikia it like niko in another world. Sikuwa naona kama hiyo video ilishapostiwa, nilikuwa naona ni kama kitu tu inafanyika during that time. So wakati tu nimekutana nayo, senior akikemea na akiomba, mimi hata nilikuwa mbele ya senior. Yaani nimeomba mpaka nikasikia nguvu zimenijaa, nikazidi kuomba. So guys, tuzidi kuombea tu senior, tuzidi kuombea wale akina Charles waweze kutoka katika hiyo bahari yenye wako. Tunajua watawalilisi katika jina la Yesu. Tunajua Mungu hawezi akawaachilia. Mungu atapigana hii vita na uwezo wake na nguvu zake zitaweza kupatikana, kuonekana pale. Mkono wake utaweza kuonekana, sababu Mungu ni Mungu asiyeshindwa na hatawahi shindwa. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.